Welcome once again katika kipindi chako cha Take That. Kama ilivyo kawaida yetu sisi bwana, kupiga mastori ndio kitu roho inapenda. Na leo bwana, katika stori zetu tuko na msanii wa Bongo Flava ambaye anakwenda kwa jina la Rich Angel. Rich Angel ni nani? Usitoke, tuendelee kufuatilia, atatujuza zaidi yeye ni nani na hasoli zake za kimuziki zipoje na sasa hivi amefikia katika hatua gani. Na bwana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment video zetu na tufuatilie kupitia Instagram, TikTok, Facebook pamoja na YouTube kwa jina la SDK Media. Bila kusahau kuna mimi Zahra Omari, call me that is Dauta, nyuma kamera Mula 28. Welcome Rich Angel. Mambo vipi?
Safi vipi hali?
Safi, mzima kabisa.
Yeah, na Tanzania.
Harakati zinasemaje?
Nazidi kupambana.
Pande za wapi hizi?
Hizi ni pande za Mbande hapa stendi, wanapaita Magengeni.
Au sio?
Yeah.
Kwa unakiwasha sana huku Mbande.
Nakiwasha sana huku ndo kwa mnyama Rich Angel.
Kwa huku yani ile Rich Angel anajulikana ile soko.
Yeah, yani ukiuliza Rich Angel nani wanamjua.
Au sio?
Yeah.
Sasa bwana Rich Angel, sisi tufahamishe kwanza Rich Angel ni nani, majina halisi tukiachana na Rich Angel, maana watu tumezoea tu kukuita Rich Angel. Majina kamili na Rich Angel ni nani hasa? Kwa nini uliamua kujiita Rich Angel? Tupe kwa ufupi.
Kwa ufupi Rich Angel ni Rich Angel, yani wakae wajue fans zangu, jamii yangu inayonizunguka wafahamu kwamba Rich Angel ni Rich Angel.
Ukiwa na maana ya Rich Angel ina maana gani?
Yani kwa maana Rich Angel ni malaika ambaye kasimama katika mihimili yake. Unajua angel tunaweza tukasema ni malaika, sawa? Ina maana kwamba ni malaika tajiri. Yeah.
Kwa hiyo malaika tajiri.
Yeah.
Kwa malaika tajiri ndio umeamua kujiita hivyo.
Yeah. Yeah, yani mimi ni malaika tajiri.
Majina kamili ni nani?
Majina kamili mimi naitwa Rich Angel.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Bana, Rich Angel ni Rich Angel. Kimziki anatumia kwa jina la Rich Angel, lakini pia majina yake pia mwenyewe anasema anaitwa Rich Angel. Basi sisi hatuna namna, tuko na Rich Angel bana. Rich Angel, kwa nini mziki?
Mziki ni kipaji ambacho nilizaliwa nacho. Yeah, na mziki ndio ambao unanipatia kula, na mziki ni kazi kwangu mimi.
Ulianza lini kufanya hizi harakati za kimziki?
Harakati za kimziki bwana, nilianzia ndani ya mkoa wa Morogoro kuanzia mwaka 2010 nikiwa katika kikundi kinaitwa Golani.
Ni mzaliwa Morogoro?
Yeah, mimi mzaliwa Morogoro.
Kwa ni Mluguru au Mkwere?
Mimi Mluguru.
Aha, tuanzie hapo.
Kwa hiyo harakati zangu za muziki zilianzia mkoani Morogoro nikiwa chini ya producer anaitwa Olex. Ya huyo ndo alinifua kimuziki na alinibadilisha baadhi ya vitu kwa sababu unapokosea natakiwa uelekezwe. Kwa hiyo yule producer namshukuru sana, ndo alinikuza katika muziki. Ya, na mpaka leo hii nipo ndani ya jiji la Dar es Salaam na kutambulika kwa jina la Rich Angel kamili.
Okay, Rich Angel, nani alikuvutia na kipi kilikushawishi ukaingia kwenye tasnia ya muziki?
Muziki nilikuwa nikikaa mwenyewe kwa sababu unajua mwenye kipaji ni kipaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikikaa mwenyewe najikuta naimba, nikikaa mwenyewe nakuta nachora mistari, yani napangilia vina, najua nini nifanye, nini nikipange hivi. Mwisho wa siku nikajikuta kwamba kadri ninavyozidi kukua katika hatua ya kimuziki najikuta nafanya vitu vikubwa.
Unafanya muziki wa aina gani?
Muziki wangu mimi ni R&B.
Kwa nini R&B na sio hip hop labda au singeli?
Unajua kwamba R&B ni muziki ambao unasikilizwa sana. Afu R&B ni muziki ambao ni mgumu. Na ndio maana kwa jina langu ambalo naitwa Rich Angel limefanania sana na muziki wangu, kwa sababu muziki walioanza R&B ukiangalia wengi kama kina Baby Bo, Belle Nine, wengi wamekimbia, kina Linex, wengi wamekimbia, umeona? Na ndio maana mimi nazidi kubaki katika formula yangu ile ile ya muziki wangu R&B, kwa sababu ni muziki ambao nauweza, nazidi kupambana nao. Kwa wale walioshindwa acha wakimbie, kwa sababu wengi wao wanafanya muziki kama yani umaarufu, sio muziki kama kazi. Ukichunguza zaidi wasanii wengi wanavyofanya. Kwa ndio maana mimi nimefanya muziki kama kazi moja ya ajira yangu.
Kwa wakina Big Paul wamekimbia muziki.
Sijafanya muziki kama wale wamekimbia kwenye R&B.
Kwa sasa hivi wako wapi?
Wale wamepotea, kwa nimebaki mimi
Kwa baki peke yako ni R&B.
peke yangu, nimebaki mimi.
Nani alikuwa role model wako?
Kiukweli kwenye R&B role model wangu naweza nikasema ni Belle Nine. Yeah.
Kwa nini?
Siwezi nikasema kwa nini, kwa sababu Belle Nine alikuwa anaimba R&B yenyewe. Unaona? Na pia alikuwa akipangilia vina vyake vizuri na alikuwa anaimba vizuri. Kwa hiyo nilikuwa namkubali Belle Nine.
Una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Sasa hivi na nyimbo 8.
Kuna nyimbo moja uliimba kuhusu mama. Kwa nini uliamua kuimba?
Ile nyimbo niliimba Kuhusu mama kwa sababu ya kitu kimoja kilinikwaza, otherwise kilinigusa kama mwanadamu au kijana wa Tanzania. Ilikuwa ni skendo ambayo ilitokea hapa miezi miwili mitatu iliyopita kwa mzee wanamuita mzee Yusufu, nadhani huyo anaimba tarabu sana. Ya, alimkana mwanaye. Kwa baada ya kumkana mwanaye, pale nikakaa chini nikaumiza kichwa, ni kwa nini baba alimkana mama, alimkana mwana, na ni kwa nini mama hakumwambia mwana babako ni nani? Kwa pale nikakaa chini nikafikiria kuna sababu za msingi ambazo zilipelekea kiasi kwamba baba akafanyaje, akamkana mtoto. Na bahati nzuri au mbaya, baadhi ya baba wengi wanapitia tabu, umeona, manyanyaso kwenye ndoa zao, lakini hawawezi kusema mbele ya jamii, inabidi wakae nalo moyoni. Kwa ndio nikabidi niandike ule wimbo kwa ajili kama ujumbe ufikie mzee Yusuf au wafikie mababa ambao wamepitia changamoto hizo au vijana ambao wamepitia changamoto hizo, kwa ajili ya kuwatia moyo ili wasiweze kufikiria vibaya kuhusiana na baba zao. Maana wasanii wengi wanapenda sana kuimba mama mama mama, lakini nikakaa chini, kwa nini simbe baba na mama, kuleta hali fulani ya mpatano katika familia ambazo ziko separate.
Unatumia njia gani kubrand jina lako?
Jina langu bwana na brand kutumia platform inaitwa Boomplayer, Audiomack, Spotify, Amazon, umeona, TikTok, Dazela na nyinginezo nyingi zote duniani kote. Kwa ukiingia utazikuta kwa popote utakapoingia.
Mpo wengi siku hizi sana, yani mpo wengi. Wewe unatumia njia gani kujitofautisha na wengine?
Mimi njia ambayo najitofautisha na wengine, kwanza ninaishi kibrand kwa sababu mimi mwenyewe brand.
Au sio? Unaishi jamani, anaishi kibrand, yeye mwenyewe ni brand kama mnavyomuona.
Yeah, naishi kibrand.
Rich Angel ni Angel tu.
Yeah, yani Rich Angel atabaki kuwa Rich Angel. Siwezi kufanana na msanii yoyote. Niko tofauti sana. Kwa ndani ya kujibrand mimi kama mimi, natumia media, naweza nikaenda nikapromote muziki wangu kwa interview, hivyo fans zangu wanaopenda muziki wangu na watu wangu wa karibu. Unajikuta tu nyimbo zako zinaenda kwa sababu nyimbo umetoa ni nzuri, yenye maadili mazuri, unakuta nyimbo inatembea.
Rich Angel, uchipukizi mmekuwa na tabia kwamba na yani hiki kitu ni keke hivi.
Yeah.
Tunaona wasanii wa sasa hivi wana zile mambo za kuchora tattoos, kuvaa hereni nini, vipini.
Yeah.
Tunaonaga chipukizi wakianzaga wanaanza tu kawaida kama tunavyomuona hapa Rich Angel, lakini sasa mkishafika huko mnakuwa mna hiyo tabia ya kuchora tattoo, kutoboa masikio, vipini. Hivi unahisi hiyo ndo njia ya kujibrandi ama?
Hapana, ndio maana mara kwanza kwa swali lako ulivyoniuliza kwamba role model wangu alikuwa ni nani, ndio maana nikakuchagulia Belle 9. Kwa ukimkalculate au kumtazama Belle 9 hajawahi kuvaa kipini wala kipuli hata siku ile wala kuchora tattoo. Ukichunguza katika video zake. Na mimi siwezi nikajibrand kutumia tattoo au vipini, hapana. Kama mziki upo ni upo, na kama watu wanakupenda watakupenda. Siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Huwezi kukuta nikasokota nywele. Na ndio maana hata role model wangu najua hicho kitu hajawahi kufanya, haijawahi kutokea.
Kwa hiyo tutegemee Rich Angel tunamuona hapa sasa hivi bila tattoo, bila hereni, na baadaye atakuwa hivyo hivyo.
Rich Angel atabaki kuwa Rich Angel hivyo hivyo, Malaika Tajiri atabaki kuwa Malaika Tajiri. Yeah.
Nyimbo unaandika ama unaandikiwa?
Nyimbo naandika mwenyewe.
Unaandika mwenyewe.
Yeah.
Supporting, labda una management yoyote?
Kwa mimi meneja sina, kwa sababu najimanage mwenyewe. Na endapo hapo kwa baadaye meneja akitokea, sawa, nitakubali kumanejimiwa kwa sababu nimeshaona tofauti ya vitu katika mazingira haya tunavyozidi kukua kiuchumi wa nchi. Kuna utofauti unatokea baina ya meneja na nani na msanii. Kwa hiyo vitu nilivyoviona nikaona ni bora kwanza nipambane, kwa sababu napambana kibiashara, baada ya kupata pesa ndo naingia kufanya muziki au naingia studio.
Kwa kwamba kwanza unafanya
Na find kwanza pesa, nipate pesa niweze kuendesha muziki, kwa sababu muziki ni biashara pia bwana.
okay, kwa hapo kuna ngazi mbili tofauti.
Yeah.
Kwanza utafute pesa then ndo
Nitafute pesa nifanye muziki. Yeah.
jamani, ni Rich Angel anakwambia, na hii ni nzuri kwamba sio lazima tu ujikite kwenye tasnia hiyo ya muziki, lazima uvae tattoo hereni.
Yeah, ni sahihi kabisa. Ukiangalia wasanii wengine hata Jux kaanza mtumba. Yeah, kaanza kufanya kazi ya mtumba hivyo, anafanya muziki. Mtumba anafanya muziki na mpaka leo hii anaendelea. Kwa hiyo ina maana kipato cha kunakipata kule ndicho kilikuwa kinamuendesha kwenye swala zima la muziki. Lakini bila hivyo utajikuta unakaa studio unaimba unafanya nini, ngoma zitembee. Mwisho wa siku producer anakuona kama Mzigo inakuacha.
Supporting ipoje kwa mashabiki zako?
Na support kwa mashabiki zangu wanaopenda sana mziki, comment ni nyingi za shangwe, mziki unapigwa hadi nje ya nchi huko Kenya, Uganda, Kongo, umeona mikoa yote, yani napokea meseji nyingi za shangwe, shukrani hivyo. Na mimi ni mtu wa watu, kwa sababu namba yangu nilivyoipresent kwenye mitandao, baadhi ya media ambazo zilizonihoji niliweka wazi, ina maana kwamba kuwapa uhuru watu wanitumie meseji wanavyohitaji na wapate burudani kutoka kwangu. Siwezi kuwaminya watu ambao wanaopenda muziki wangu.
Gharama zikoje mpaka kurekodi nyimbo
Gharama kurekodi inagharimu kwa mimi ambayo studio ninazotumia si chini ya milioni 1. Ndio hiyo nyimbo moja imekamilika milioni 1.
kwa nyimbo moja? Ushirikiano ukoje baina yenu nyinyi kwa nyinyi kama chipukizi?
Ushirikiano wetu sisi kwa sisi kama chipukizi, baadhi yao mara nyingi sana nikwambie ni mivimbo. Unajua hata watazamaji wanajua swala zima la mivimbo liko vipi. Ya unajua kwamba kuna baadhi ya msanii anaweza kasikia nyimbo imepigwa sehemu fulani au kwenye media fulani. Kwa hiyo mpaka pale anajikuta kwamba tayari ameshakamaliza. Unaona? Kiasi kwamba hata wewe ndugu yake ukimuita kwenye collab anaweza kwambia, "Ah, bwana mimi kama sio milioni 2 siwezi kuja." Umeona? Unaweza kumlilia fanya 600,000, akamwambia mimi siwezi kuja. Umeona, unakuta anakuvimbia au anaweza kwambia nina meneja, kumbe hana meneja. Kwa nini usiongee ukweli? Umeona? Bora kama mimi, ndio maana mimi napenda kuongea ukweli kwamba mimi sina meneja, jimanage mwenyewe. Huwezi jua nani atakayekuchukua mpaka kumanage, akapenda kazi yako, mkaingia mezani, mkasaini mkataba na kazi ikaenda. Lakini unajikuta mtu anajiwekea ukuta mwenyewe. Na meneja, na maana mimi hata nikifuata bwana dogo fulani naweza nikampata. Mimi naweza kuambia kwamba yule ana meneja. Kwa hiyo meneja sina contact naye, ila mdogo na namba naye. Umeona? Mpaka pale nikisema kwamba na manage mimi, lazima mtu aogope.
Kweli.
Unaona hicho kitu? Ndio maana mimi napenda kujiweka wazi, siwezi kuwaficha Watanzania, watazamaji, hata fans zangu ambao wanapenda.
Ukiachana na mashabiki, vipi kwa upande wa familia, sapoti ipoje nayo?
Kwa upande wa familia nilianza kujificha kwanza kwenye swala la muziki kwa sababu
Hawakutaka?
familia yetu bwana hakutaka swala mzima la muziki, lakini baada ya kuona mafanikio nikapewa baraka zao. Baada ya kutoa ile ngoma ya mama, kwa hiyo niliona baraka za wazazi na nikaruhusiwa moja kwa moja tu kwamba fanya muziki, Mungu akusaidie mbeleni ufike unapohitaji. Kwa hiyo pale nikapewa go ahead. Yaani siku nilipotoa ile ngoma ya mama ndipo wazazi wangu walifunguka moyo na kunipa go ahead nifanye muziki. Kwa hiyo mpaka leo nafanya muziki kwa uhuru.
Kipi unatoa kama ushauri kwa chipukizi wenzako?
Ushauri naotoa kwa machipukizi, kwanza waache mivimbo cha kwanza, na pia wawe wawazi.
Wewe mivimbo hamna.
Mivimbo mimi sina.
Mbona kama ile naona cheni nini nini?
Hivi ni vitu vyangu, si unajua.
Okay.
Hivi ni vitu vyangu kwa sababu muda wote mimi ni muhimu wa
Au sio?
kwa sababu angel lazima ung'ae, alafu malaika lazima ang'ae.
Kama jina lako.
Kama jina langu ninavyoitwa.
Haya, twende kwenye ushauri.
Ushauri na washauri sana, hata sio kwa wachipukizi, hata wasanii wakubwa waache mivimbo, wafanye kazi, kwa sababu mziki ni kazi. Leo hujui nani atakaye kuinua na kesho hujui nani atakaye shuka chini katika mziki. Kwa anapohitaji msaada msanii mdogo mpatie, na pia msanii mkubwa anapokuhitaji msanii mdogo basi mkubalie, usiweke uzibe, hata kama ni bure kafanye, kwa sababu ile ngoma inaweza ikatembea ndani ya nchi au nje ya nchi, huwezi jua. Ya, kwa unaweza kufanya hivi kidogo, baadaye ukaja kupata kikubwa. Kwa hiyo acha mivimbo, tunawashauri.
Jamani, ni Rich Angel ametuelezea kuhusiana na mziki wake na kazi anayoifanya, ugumu,